Mke wangu Amelia, hali shwari kweli? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini?
Yaani mimi nina hasira. Yaani nakwambia nina hasira wewe mume wangu, nina hasira mimi wewe.
Hasira za nini?
Yaani nakwambia nina hasira.
Hebu nieleweshe. Hizi hasira zako zimetokana nini? Umefanywaje tayari? Mpaka watakao nimeze sasa. Kuna nini?
Yaani hapa ndani na kakamba si kwangu, na ni kwangu hapa ndani.
Hebu kuja polepole.
Yaani mimi nakwambia nina hasira, nina hasira kabisa. Huyu kakako umempangia nini wewe?
Kwani kuna nini jamani?
Umempangia nini huyu kakako?
Sasa kakangu ana nini?
Huyu kakako amekuwa na tabia nyingine mbaya sana ambayo mimi sipendi hapa ndani ya nyumba.
Kwani kuna nini na kila kitu? Kuja kwake hapa tulishauriana.
Kuja kwake hapa
Kukaa kwake hapa tulishauriana. Kuna nini tena?
ulishauriana na nani wewe na ulimleta tu hapa? Mimi nilikwambia tu wewe angalia masuala ya nyumbani wewe.
Tafadhali, tafadhali. Bebe, tafadhali usimwage mtama kwenye kuku wengi bure, na mimi nilikueleza kila kitu mpaka akaja hapo ukajua. Hata yuko hapo unajua.
Yaani anakwambia amenifika hapa koni, angekuwa karibu mimi sijui ningefanya nini.
Sasa si unieleze kinagobaga nikuelewe.
Ndio nakueleza sana, nakueleza tabia zake ni mbaya, zimenichosha hapa ndani ya nyumba. Sijui niseme ni neno gani yani. Yaani mimi hapa kwangu kumekuwa sasa ni mwanamke huyu, mwanamke yule. Kwani hapa kumekuwa lodge ama kumekuwa sijui nyumba ya wageni hapa? Yaani ndani ya nyumba yangu nakaa kama mfanyakazi.
Nataka
Yaani ndani ya nyumba yangu mimi nakaa kama sijui mimi ni na najua naongea kuhusu kaka.
tambua unaongea kuhusu kakangu ambaye pia ni shemeji yako. Ulisikie hilo.
Yaani kwa nyumba kaka, hakuna kitu chochote ambacho ananisaidia nacho hapa ndani. Ya akitoka ameenda, akirudi arudi na wanawake.
Si mimi najua kwamba huyu yuko.
Akitoka kaka ameenda, akirudi arudi na mwanamke. Unaelewa, narudi na mwanamke.
Na hii tabia ilianza lini lakini?
Hivyo ndio amekuwa kakako. Ulizao kakako imeanza lini hata mimi nakwambia tu amekuwa
Una hakika? Una hakika? Mimi najua nikitoka mimi basi yuko hapa anakusaidia, mnashinda nyote.
yuko hapa kufanya nini? Ushakuja kutuuliza, ushakuja kutuuliza kwamba tutashindaje?
Si mimi najua
Yaani nakwambia kakako wewe afadhali tu ungemwacha huko kijijini akafanya mambo mengine huko, lakini hii hali ambayo yuko nayo hapa mimi sipendi. Sawa.
anayenyelea paja halikatwi.
Usinipe mambo na methali hapa.
Si hivyo, si hivyo.
Hivyo nini mimi nakwambia
Lazima unieleze kama vile unavyonieleza ndio mimi niweze kumketisha.
kakako hanisaidii na chochote hapa nyumbani, hanisaidii na kitu chochote. Japokuwa tu ananipatia tu mawazo hapa. Sijaridhika kabisa.
Hebu poa kidogo, poa mke wangu.
Mimi hapa si mfanyakazi. Hapa ndani mimi si mfanyakazi. Umeelewa ni mfanyakazi wake? Yaani akitoka, akirudi chakula. Akitoka akirudi umepika nini? Akitoka hakuna hata siku tuseme basi ngoja nifagie fagie hapa, ngoja nifanye hivi, hakuna.
Mimi nataka niseme hivi. Mimi huwa nikitoka hapa na waacha nyinyi wawili hapa. Na mimi najua mko shwari.
Ukitoka ukirudi wauliza tumeshindaje?
Hujanipa malalamisho yote wewe. Sasa ningeuliza, si mara nyingi hata tuongea kwa simu na hata hakuna malalamisho unanipa.
Wauliza.
Sasa mke wangu, haya masuala unaongea haya nataka ithibati, yani ushahidi wa kutosha.
Kwa hivyo nini unaropokwa tu hapa?
Kwa sababu mimi siwezi kusema eti unaropokwa tu, lakini nataka nikimketisha nijue mie pia mimi, maana mimi siwezi kusema.
Ne. Kwa hivyo wewe wataka ithibati gani hapa? Hebu niambie wataka nini yani?
Udongo upatilize ungali maji, samaki mkunje angali mbichi.
Angalia usinipe mambo na methali, mimi nakwambia kakako amenichosha pale ya nyumba.
Ni kosa gani anakufanyia ama ni makosa gani kwa kaangu anakukosea? La kwanza ni nini?
Kakako la kwanza nimekwambia hapa ndani hakuna kitu chochote ambacho nisaidia nacho. Kufagia hata pale nje basi achukue fagio, hakuna.
Kwa hivyo ni mzembe.
Sana tena ni mzembe mkubwa sana.
Wa. Sawa. Ya pili,
La pili nimekwambia wanawake. Akiingia akitoka yeye mwanamke. Hata hapa alipo nadhani ana mwanamke hapa. Hiyo ndo kazi alionayo tu. Kila siku kila kuchao hivyo ambavyo ehe, kakako anavyofanya.
kila kuchao. Yaani hapa ni danguro. Kuna na yeye Joakim huyo.
Huyo huyo kakako.
Ya tatu.
La tatu yeye, yani yeye la